Leo hii tutaangazia namna mashine ya upimaji vitakasa mikono inavyofanya kazi. Tuungane na mtaalamu Maximilian Rwezahura ambaye atatupitisha hatua kwa hatua namna ambavyo kitakasa mikono kinapimwa.
Karibuni katika maabara hii, na katika eneo hili tuna mashine ambayo inahusika katika uchunguzi wa vitakasa mikono. Vitakasa mikono kwa jina la Kiingereza hand sanitizers, ni sehemu au ni aina mojawapo ya vipukusi kwa maana ya antiseptics ambayo iko katika kundi la kuua vimelea vya bakteria au vimelea vinavyosababishwa na virusi. Kwa hiyo mashine hii inatathmini na kuangalia ubora kwa kiwango cha pombe au alcohol iliyomo ndani ya kitakasa mikono. Kama tunavyoiona ni mashine ndogo, sio kubwa sana, lakini inafanya kazi kwa kutumia mvuke kuondoa kile kiwango cha pombe, na pia kinakusanywa katika kifaa hiki, na baada ya hapo hatua za kupima kiwango cha pombe kilichomo kwa kutumia alcohometer kinafuata. Kama utakavyokuja kuona mtaalamu atakavyokuwa anaeleza wakati anaendelea na shughuli ya uchunguzi wa takasa mikono, tutaona hatua zote za matumizi ya hiki kifaa. Mashine hii, standardi zinazotumika katika upimaji inaendana na kile tunachokipima. Kwa hiyo kama ni pombe kwa maana ya alcohol, tutatafuta standard ya ambayo ni ya pombe, kwa maana inajulikana kiwango cha pombe kilichopo. Kwa kama ni 70% kwa mfano, vitakasa mikono havitakiwi viwe chini ya 60% ya alcohol. Kwa hiyo tutachofanya, tutatengeneza kiwango kinachofahamika cha alcohol na kisha tutakipima kwa utaratibu huo huo, na tutalinganisha na sampuli yetu ambayo pia na yenyewe tutaipima kwa utaratibu wa aina hiyo hiyo kulingana na njia ya uchunguzi ambayo tunayo. Kwa hiyo majibu yatakayopatikana hapo tutajiridhisha kwamba kweli sampuli yetu ina kiwango kinachotakiwa kwa kulinganisha na kiwango cha standard ya alcohol ambayo tayari tulikuwa tunajua kiwango chake. Uchunguzi ulikuwa unaweza kufanyika kwa kutumia kifaa kingine kinachoitwa refractometer. Lakini hii mashine ni nzuri kwa maana kwamba inarahisisha kazi katika uchunguzi wa vitakasa mikono. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa maana ya event ya utumiaji, hii mashine ni nzuri kwa kuweza kutoa au kuchuja kiwango cha alcohol kinachokuwa kwenye sampuli. Hii mashine iliyokuwepo kabla ambayo ni refractometer, ufanisi wake pia sio uko vizuri.
Tunachotaka kufanya hapa, tunaenda kupima hand sanitizer, vitakasa mikono. Hivi vitakasa mikono tunavipima kwa ujazo, yaani tunachukua kiwango cha ujazo cha hand sanitizer ambavyo ni vipukusi hivi, tunaviweka mle, tunavidistili. Kwa nini tunadistili? Tunadistili kwa ajili ya kutenganisha hii viscosity, huu uteute, ili tutenganishe huu uteute uliomo na alcohol ambayo ishasema. Kwa hiyo hiyo steam distiller kazi yake kubwa ni kutenganisha alcohol na hivi vilivyopo vingine kama mnavyoona uteute. Sasa kama hiyo volume, ujazo huo nikiweka humu kwa mfano nikapima alafu nihamishie humu, siwezi kuhamisha kwa sababu ni uteute utashika. Kwa hiyo tunachokifanya tunapima uzito wa ujazo huo tayari. Au ujazo wake uzito ni gramu 22.92. Kwa hiyo hizi ndo natakiwa nizipime kutoka humu kuweka huku badala ya kuhamisha. Nikijaribu kuhamisha Haitakubali kuisha yote kwa sababu inashikashika ukutani. Kwa hiyo natoa, naweka na zero. Baada ya kupima tunaenda kudistili kule. Naichukua hiyo, nachukua uzito hapa. Hesabu 23.121. Sasa hii naiandika humu kwa ajili ya taarifa. Kishafika hapa, unaweka sample yako humu. Hiki nilichokishika hiki ni reaction vessel. Sample yako inakuja humu, tunachukua na hii tunaziita volumetric flask. Hii ni kwa ajili ya kukusanya sasa. Tukiwa tuna distill tunatenganisha, humu ndo tunakusanya alcohol yetu au pombe. Nataka hii mashine ifanye kazi, itenganishe alcohol kutoka kwenye material ambayo imechanganyika nayo kwenye hand sanitizer. Kwa hiyo tuna set program. Kwa hiyo mashine itaendelea kutenganisha, inachemsha kama alivyokuwa tumesema mwanzoni kwamba ni steam distillation unit. Hii inatumia steam. Ukitaka kudistill lazima uwe na joto. Sasa hilo joto tunalipata wapi? Linaletwa na steam ambayo mashine inazalisha. Kwa hiyo inaleta steam humu, ndo unaona inachemsha, hiyo ni steam. Kwa hiyo kwa sababu steam ina joto itasababisha alcohol ipande, inakuja inashuka, tunaikusanya hapa chini. Baada ya kumaliza tunajaza kwenye kipimo chetu, tunaenda kupima kwa kutumia kifaa kinachoitwa alcoholmeter. Ndio utapata alcohol percent. Hii alcohol ndio inatumika kwenye kuua wadudu. Yaani ndio kiambata kikuu kinachotumika kuua wadudu. Na tunaamini kwamba kisipofika 60% ya alcohol percent haiwezi kuua. Haina uwezo huo wa kuua wadudu. Haina uwezo. Kwa hiyo tunapopima tunakuwa tunahakikisha. Inabidi kama tunataka tumsajili au tukague tufanye nini bidhaa iruhusiwe mtaani, inabidi kitu cha kwanza cha msingi sana iwe inafanya nini? Inafikisha 60%. Lakini kuna vipimo vingine ambavyo vya microbiology ambavyo vinatumika. Kwa mfano tunaweza kupima wadudu. Kwa mfano wadudu, tunaita challenge test kwenye microbiology. Tunaweka wadudu, tunaona je, hawa wadudu wanakufa kwenye hand sanitizer ambayo wametupa? Hii hand sanitizer inaweza ikaua, achana na kiwango kilichopo. Hand sanitizer hii tulionayo kwa mfano ya kule microbiology kuna taratibu zake za kupima. Tukipima tukafika, tunaweka wadudu ambao tunawajua kwamba hawa ni hatarishi, tunaweka humo kwa muda fulani kwa taratibu. Baadaye tunaenda kuangalia, je, wadudu wamekufa? Kama wameweza kufa, sasa tunaamini kwamba hii hand sanitizer inaweza ikafanyaje? Ikasaidia. Kuna utaratibu ambao unatumika kutengeneza hand sanitizer ambao ni mwongozo, lakini pia hii ni gharama. Mfanyabiashara hawezi kuweka alcohol ikawa kubwa, lakini ikitokea ikawa kubwa, ikitokea moto inaweza ikawaka. Lakini hata hii inaweza ikawaka, lakini angalau kwa kiwango kidogo, kwa sababu tumeshayeyusha. Hand sanitizer ikiwa kwa mfano tuseme 100, si ndio? Yaani alcohol pombe 100%, kitu ambacho hakiwezekani. Ina maana kama ni 100, ina maana hata huu uteute usingekuwa unauona. Ina maana ni pombe peke yake. Kama ile pale pale inayo pale, hiyo ni 100%. Kwa hiyo hakuna chochote, ni alcohol peke yake. Lakini hand sanitizer lazima wakuwekee na vitu vingine vinavyosaidia kuua wadudu, wakuwekee na glycerin kwa ajili ya kulainisha ngozi usikauke.
Ina utofauti kama ni nyingi au ni kidogo, kwa maana iko kwenye upande wa basic au acid. Ikiwa katika maeneo hayo inaweza ikawa na madhara, kwanza kwa product yenyewe, kwa maana kama ni kitakasa mikono au kama ni dawa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa stability ya zile kemikali. Zile kemikali mle ndani zina react. Sasa kama pH iko tofauti, maana yake unaweza kukuta ile bidhaa yako au bidhaa husika inashindwa kufanya kazi kwa sababu imeharibika.
Lakini pia kwenye afya kwa maana ya ngozi, pH pia na yenyewe ni muhimu sana. Ushae kujipaka unashangaa kitu unaanza kuwashwa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba pH pia kulingana na miongozo inatakiwa kati ya 6 mpaka 8. Kwa hiyo maana yake ikiwa chini, maana yake hiyo bidhaa tunaona kwamba itaweza kuleta matatizo kwenye afya ya jamii, au ikiwa juu unaweza kujikuta kwamba unapaka alafu mwisho wa siku baadaye ya kujisaidia alafu unajikuta kwamba unapata matatizo mengine kwa maana ya ngozi kuwasha na vitu kama hivyo.
Fungua.
Kwa hiyo parameter ya pH pia tunaiangalia kama sehemu ya kudhibitisha ubora wa takasa mikono.
Maana ishatoka hiyo hapo.
Amna.
Yaani kupaka kama kupaka tu, sio kwamba
Kwa hii tunakuwa tushaharibu.
hapo tumeharibu kwa kutoa
Tushaharibu na
Tumeshaharibu structure ya glycerin na vitu vingi vimetumika.
tumeshaharibu, tumeiti.
tumeihiti.
Hiyo kitu haifanyi kazi, haupati matokeo.
Baada ya kufanya distillation ya sample, kinachofuatia tunafanya distillation ya standard ili kuangalia sasa kama mashine yetu hii ina distill vizuri, sije tukawa tuna distill kumbe baadhi ya kiwango cha alcohol kinabaki kwenye vessel. Lakini pia na hiyo alcoholmeter inasoma vizuri, kwa hiyo inabidi tuandae standard ya non concentration tu distill hapa kwa ajili ya kujiridhisha tu kwamba haivuji. Si mnajua alcohol ina evaporate haraka, au mashine haina efficiency nzuri, kinabaki huku baadhi ya alcohol. Kwa hiyo hatua ya pili inayofuata ni kudistill standard. Kwa hiyo tutaenda kuonesha jinsi ya tunavyoandaa standard, tunakuja kuidistill hapa kuona tunapata nini. Kwa hiyo tunaenda tuko kwenye mashine inaitwa fume hood, ni kwa ajili ya usalama. Kwa ajili ya usalama, kama usivute hewa chafu, wadudu, inapeleka huku. Haitakiwi kuzidisha sana kupeleka huku juu. Bahati nzuri hii imesetiwa moja kwa moja kwamba ukifikisha hapa, hapa ndo mwisho. Kuna nyingine mpaka ujiwekee alama, lakini bahati nzuri hii wametengeneza moja kwa moja, ikifika hapa ndo maximum. Kwa hiyo hii nafasi iliyopo ndo inaweza ukaoperate kazi, kufanya kazi zako humu na usipate madhara yoyote. Kama ni fume inapelekwa huko juu. Hii ndo standard yetu inaitwa ethanol, absolute ethanol, kwamba hakuna kitu kingine chochote, ni yenyewe peke yake. Ethanol. Pima ambao unabidi upime uweke kwenye usawa wa macho. Upime sawa. Sawa. Hapa iko sawa. Nataka kuangalia. Kwa hiyo tunahamisha humu, tunatengeneza standard ya 70%. Kwa hiyo kama hii ni 100%, ina maana kama nitaka kutengeneza 70% naweka 70 humu za hii, baadaye naongeza na maji kufikisha 100. Kwa hiyo hiyo nitakuwa nimetengeneza 70%. Kwa hiyo napima sasa kiwango ambacho ninataka kwenda kudistili ili nikapime pamoja na sample kuona inakuwaje, inapata nini. Nitaosha hii, hakikishia iko vizuri. Hiyo hizi Ndio tunazipeleka pale kupima kuweka humo. Sasa hivi siendi kwenye mzani kwa sababu hii ukitoa inaweza haibaki. Inatoka moja kwa moja inaingia kwenye kile kifaa tuna distill. Then kufanya kama ulivyofanya kwa sample. Kwa hiyo kama tumepima kule mils 25, tunakumbuka eh? Kwa hiyo tunapima hapa na kwenyewe mils 25. Tunasubiri itulie alafu tupate kama tumeweka iliyo sahihi. Kidogo imezidi. Au makini isizidi. Hapa imefika mils 25. Kwa hiyo kinachofuatia ni kuiweka humu. Tunaishika kama tulivyofanya na yenyewe hii tunaweka humu, tunaikusanya, tunawekea sehemu ya kukusanya ndo hii, tumelebo distilled standard. Muda huo huo naanza kufanya